Ujua sasa mimi nataka sasa niingie. Kwa nini ulijua uchawi? Qurani 201 fafanuzi yake ya kwamba Qurani inataja hawa wachawi wa Kiislamu. Sasa kama kama inataja wachawi wa Kiislamu, tena ni kuonyesha ya kwamba huyu Allah aliyeteremsha uchawi mwisho wake ni jehanamu, na ukakuja ukasema ya kwamba wakifika jehanamu watasema ya kwamba huu ni uchawi, ukaweka pale Wakristo na ni nyinyi ndio mkienda jehanamu mtasema ukweli Qurani ni uchawi, sio sisi.
Qurani mbili.
Pale haikuandikwa sisi Wakristo, soma andiko.
Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani.
Ndiyo, nina dakika 5, wacha kusema dakika 3.
Mayahudi wanamuitakidi Nabii Suleimani, Mayahudi wanamuitakidi Nabii Suleimani
Tena umeibiwa nafasi na huyu eh. Wanamwitakadi Nabii Suleimani.
kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume.
Ndiyo, maliza.
Basi
Ndiyo,
na hawa wachawi wa Kiislamu, Waislamu, Muislamu.
wa nini? Kumbe wachawi wa nini? Na huyu ni nani? Basi ndio amejua uchawi ni kuchoma nywele. Kuchoma nywele ni uchawi kwa mujibu wa Anwar. Kwa hivyo Anwar ni mchawi na anajua vile uchawi unafanywa.
Mwalimu, hata kwa Masai ni post Dr.
Sasa akakuja akasema bana, Waislamu hawawezi kuomba majini, hawawezi kuomba mizimu.
Anwar.
Nipe Qur'ani 6:41 fafanuzi yake.
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi, wa zama hizi, wa zama hizi, anayeomba mizimu, makaburi na majini.
Ndiyo, maliza. Ndiyo, maliza. Waislamu wa zama gani? Huyu shehe ni Muislamu wa zama gani? Twende. Huyu huyu huyu. Sasa alafu lazima hatuombi na nyinyi wa zama hizi kujeni mseme sio nyinyi, na hiyo ndio imesema. Sasa naomba sasa niwaambie, amekubali Allah ndiye mwenye uchawi, amekubali hiyo, hata sina hoja kwanza, maana ashakubali, siwezi kurudia pale kwa sababu Allah ndiye mwenye uchawi. Chukulia hii Qur'ani ya Mayunga ukurasa wa 433 ni kuonyesha Allah basi akiwa ndiye mwisho wa kuingia jehanamu, na nyinyi mkiingia baadaye mnasema wewe Allah ulituletea uchawi. Wacha haraka wewe, si ulikuwa umenyamaza huyu akiongea, hata nyamaza hivyo hivyo, tulinyamaza. Twende vitu ndio hapa hapa wanasema
Wanasema ukurasa wa 4, wanasema wakati umoja macho ya Mwenyezi Mungu, wanasema waovu wataendelea kutupa jahannam mpaka wakimalizika, na jahanamu iseme kuna mwingine, itaendelea kudai mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ataweka guu lake katika jahannam.
hapo hapo ndio maliza nini, ndio kuna twende hata aha, maliza. Atafanyaje nini? Guu lake. Kumbe Allah ataweka guu lake katika, maana ni yeye analeta uchawi.
Jahannam.
22:15 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Alafu nikupigia mwisho, wewe na Allah nyote jikoni na siku ya chips kuchobwa.
22 inasema hivi, 22:15, kitabu ni cha Ufunuo.
22:15 Ufunuo. Ndiyo, ndiyo, huko nje.
Huko nje wako.